Mapinduzi ilikuwa mizuri kwa upande wetu sisi. Tulienda na timu, tumejaribu kutumia wachezaji wengi kwa kuna vitu ambavyo viwili vitatu tumejifunza kutoka kwenye kombe la Mzunguko. Tunamshukuru Mungu tumemaliza salama, tuna majeruhi ya kutisha, kwa tumerudi. Mimi nafikiri haya ni masuala ya timu. Kwa Chirwa ni mchezaji wa Yanga, kwa anatakiwa itumikie Yanga. Kwa kama kuna mtu analaumu yeye, hao ni kama nilivyosema kuwa tumemaliza mashindano ya Mapinduzi, yameshaisha na habari nyingine tushamaliza. Kwa hiyo sasa hivi tunajipanga kwenye mashindano ya FA na ligi. Kama nilivyosema mwanzo, tuna kikosi kikubwa, tuna wachezaji wengi. Ukiona kwenye ligi wachezaji wengi wanakuwa watumiki. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi yao na hata wenyewe kuonyesha viwango vyao. Tumeona viwango vyao kidogo vinaongezeka kadri walikuwa wanacheza. Kwa hiyo ni masuala yetu sisi, masuala ya ufundi, kama tutaangalia uwezekano wa kuwatumia au kutokuwatumia, lakini tumeona kila mchezaji mchango wake na nini ambacho alikuwa anakifanya. Kwa hiyo ni maamuzi yetu sisi.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.